Heavily kwenye youth development, na sisi pia kama taasisi we have to do the same. Ndio maana nimesema hapa Tanzania I didn't find a youth academy inaweza kunisaidia kuboresha youth. So I said, okay, ngoja nimtafute mtu wa nje, kaja na proposal, kaenda kuangalia training zote na ametupa guidance. This is what went wrong, this is what you need to do better. Na kama unataka create feeder from under 20 to senior team, this is what you need to do. Na kama hautuamini, tupe trial.
And
I said, okay, I'm ready.
tutarajie nini sasa kwenye tournament? Utakuwa na kitu gani too special hiyo ya Simba Super Cup?
Sikusikii, sijakusikia swali.
Tutarajie nini kwenye Simba Super Cup? Kutakuwa na kitu gani tofauti na mashindano mengine ambayo tumeyazoea hapa nchini?
So I think ya kwanza ni kwamba haijawahi kutokea Afrika. Unajua, ukiangalia Ulaya kuna Emirates Cup, timu yangu Arsenal wameandaa mashindano, they bring the creme de la creme ya teams Ulaya kucheza. But ukiuliza Afrika, Mamelodi Sundowns wanafanya hivi au Pirates Kaizer? No. Al Ahly sijui Ismailia wanafanya? No. Hata Enyimba kule? No. So ukiangalia soko la Afrika, this type of tournament haijawahi kutokea Africa. Is there any equivalent ya Emirates Cup Africa? Haipo, haipo. Kuna regional tournaments, but kusema kwamba club moja, sio federation, club moja imechukua initiative kuandaa mashindano kukuza timu yake, but pia kujenga match fitness ahead of Champions League, pia kuchagua teams zote zinashiriki kwenye group stage. It's never happened before. Never happened before. So kitu kipya ni kwamba the initiative yenyewe ni new. It's never happened before. And let's correct me if I'm wrong. Ya pili ni kwamba washabiki wetu wataangalia something new. Tutakuwa na wachezaji wapya, mwalimu mpya, baadhi ya technical wapya. It's a way for you to get a flavor ya Simba mpya. People have been missing ile team. Tulikuwa kwenye mapumziko, tulienda kwenye mashindano ya Mapinduzi. Now tunajiandaa, tarehe 4 tunaanza league, na kabla ya pale lazima waone taste and flavor ya timu yao. So the best way for you to not only to get some match fitness, but kuangalia timu yako, unaenda pale, you enjoy. It's something new, totally new. Unajua normally tunafanya Simba Day, unapata trial ya wachezaji, unaangalia. Imagine now washabiki wote, wadau wote wa mpira wanapata experience ya kuangalia the full team minus wale wa CHAN kucheza kwenye very competitive games before league inaanza. Haijawahi kutokea. So ukiniuliza nini ni kipya, initiative yenyewe ni kipya. It's new, it's innovative, it's exciting. Right now watu, yes, the focus ni national team, but sisi wapenzi wa mpira, we want football every day. Ukiniuliza I want to watch football every single day. Kwa sababu ni starehe yangu, mimi sio mtu wa kutoka nje nini, I want to watch football every day. Na leo tunafurahisha Watanzania wanapata burudani.
Safi.
Sasa
Kuna maswali mawili ya mwisho Barbara, kabla haujaondoka kwenye laini ya simu. Kiemba, karibu.
sio mimi nimeangalia namna ambavyo mmekuwa mkiboresha timu yenu kwenye maeneo ya ufundi, na naona kulikuwa kuna baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa kama kocha wa magolikipa na watu wengine imeonekana ni kama hawaendani na namna klabu ambavyo inaelekea, lakini kuleta makocha wa nje na kuondoa kabisa wale ambao walikuwa makocha wa ndani na walikuwa wachezaji wa Simba ma legend, nadhani kuna mpango gani sasa wa kuhakikisha na wao kitekniko au kielimu nao wanafikia hiyo level ambayo Simba inaelekea, kwa kama klabu ina mpango gani kwa wachezaji wao ambao walicheza na kwa baadaye walikuja kuwa walimu na kwa sasa hivi wameondolewa kwenye benchi?
I think hiyo ni swali nzuri, na jana ujuzi kwenye press nilijibu. In 5 years Simba lazima tuwe na kocha sio Mwafrika, Mtanzania. Na ukiangalia mchakato wa kutafuta kocha mpya, hamna Mtanzania hata mmoja ameapply. I was so shocked. Najiuliza labda hatujitambui au hatuna confidence au tunaona kwamba hatumeet vile vigezo. I said, you know what, ni wajibu wetu kama club kumkuza mtu sisi tunaona kwamba anastahili kushika hii nafasi in the future kama atapenda. Mtu kama Matola tumekaa naye, Kama club we're going to invest kwenye future certifications. Kama anataka kupata CAF B, CAF A, tuta invest. Na anapokaa na hawa kocha wengine inamsaidia, kwa sababu kila mwalimu ana falsafa zake, kila mwalimu atamfundisha kitu kipya, and hiyo ni experience, ni kama kuchange, even though ni team ile ile. Unapokaa na boss mpya, yule boss anakufundisha kitu kipya. So I think Matola every year he's growing kama professional, na hatuwezi kusema kwamba hatuchukue initiative kumjengea uwezo. Anapokaa kwenye team na tunaboresha benchi la fundi, alafu yuko pale pale, anapata experience na exposure ndani ya team. Tunapoenda kwenye mashindano makubwa, anapata experience na exposure. Now that's the future. Otherwise ingekuwa kama zamani, unakumbuka Leshant amekuja na msaidizi wake, na leo hii Didier alipropose labda tumuongeze another assistant. I said no, we have our assistant coach, ana uzoefu wa kutosha na knowledge ya kutosha na atakusaidia. Labda will take time to catch up, but ata catch up fast way. Mimi siwezi ku let go Matola hata kidogo, sababu yeye ni asset, sio kwa Simba but kwa Tanzania. Na in the future utamuona labda national team coach.
Yeah, sahihi.
Jana mimi nachokiona ni kwamba nazungumza kwa maana ya kwenda kupata elimu, kwa sababu anakuwa anasoma kwa experience ya kukaa na walimu, lakini ikija kwenye kuomba kazi kama ulivyosema, hana zile CV certificate za kumwezesha kuiomba. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha pia kwenye engo ya kuwasomesha na kuongezea maarifa.
Sijaelewa swali au sijasikia, labda simu unaweza kuiweka karibu zaidi.
Nilikuwa Matola anakuwa kwenye benchi na mwalimu huyo anakuwa ni wa pili. Kwa experience ya kukaa na mwalimu anakuwa na vigezo, lakini inapokuja vigezo kama Simba ilivyokuwa inataka mwalimu atume CVs na certificate zake, bado ni swala la elimu, anakuwa hana ile uwezo wa kutuma hizo CV. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia namna ya kuwaendeleza kielimu walimu.
Kwa kweli bado sikusikia hata kidogo. Can someone bring ile simu karibu zaidi?
Sio sawa.
Sikia.
Labda alikuwa anasema kumwongezea elimu yeye zaidi ya kupata tu experience ya kukaa na makocha wanaokuja kufanya kazi naye anaendelea kuwa msaidizi.
Ndio.
Kama club ina mpango wa kumsomesha yeye personally aweze kuwa qualified.
Ndio kabisa, 100%.
Aweze kuwa qualified.
Tulikuwa na Matola, unakumbuka kabla ya corona kulikuwa na courses zilitangazwa rasmi na TFF na tulikaa, Matola uko tayari? Yes, to invest, and then ghafla corona imekuja na all these courses they stopped. Hata kule CAF I think hii ni mwaka mmoja or 1.5 years hawajafanya any courses, but sisi tulikubaliana na Matola, one of the conditions ya yeye kuja Simba ni kumjengea uwezo, kumwelimisha ili aende ku grow.
So.
Lazima tuwekeze kwenye professional development. Tunapowekeza kwenye workshops ya wafanyakazi na nini, pia kwenye technical lazima tufanye hivyo hivyo. So we have a plan to invest. Only thing is corona ndo imestop upande wa CAF, hawajafanya any new courses in one year kwa ajili ya corona.
Sawa. Sio, tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi asubuhi hii, na kama kuna jambo lingine tafadhali usisite. Hapa ni nyumbani, muda na wakati wowote kwa ajili ya kuwajuza wanasimba.
Asante, asante. Ningependa wote uje kwenye Simba Super Cup Jumatano.
Kabisa, kabisa.
Naomba ujitokeze kwa wingi, itakuwa burudani ya kutosha, na kwa kweli everyone ataenjoy. Wote tuna hamu ya kuangalia mpira.
Kabisa.
Shughuli yetu number one ni mpira.
Kabisa.
So naomba Clouds, wadau wote wa Clouds FM, wapenzi wote wa mpira, ujitokeze uwanjani tuenjoy mpira pamoja, mpira biriani inshallah.
Tunakuahidi wote, majukumu yetu ni haya haya.
Asante.
Tunakuahidi tutakuwepo kama Clouds team. Ni CEO wa klabu ya Simba huyo Barbara Gonzalez asubuhi hii akizungumza na hili game kwenye Clouds FM akijaribu kujibu masuala mbalimbali ambayo yanahusu timu yao ya Simba kwa hivi sasa ambayo iko kwenye mchakato wa masuala mengi mengi, miongoni mwao ikiwa ni kuboresha benchi la ufundi, mashindano ya Simba Super Cup, maandalizi yao ya kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Tupigie simu yako kwa haraka sana uweze kusikika moja kwa moja, nawe pia ukichangia kwenye yale ambayo tumekwisha kuyazungumza hapa. Namba yetu ya simu ni 0672 28 99 26. Nirudie kwa mara ya mwisho 06 72 28 99 26. Utasikika ukizungumza hapa na utasikika pia maoni yako ukiyachangia.
Dia 2021. Uijalie Dar es Salaam 88.5, mali nyingi za mshikamano na umoja.
Clouds, kuwa unachotaka mara 21.
Serengeti, Serengeti, Serengeti Music Festival. Jamani Dodoma. Dodoma. Ndani ya Dodoma pale kwenye uwanja wa Jamhuri ni tarehe 6 ya mwezi wa pili 2021.
Zimeondoka dakika 47. Hii ni Clouds FM na unasikiliza hili game. Mimi ni Priska Kishamba, niko na Shaffih Dauda na Amri Kiemba mpaka saa 4 asubuhi. Nilikujuza kwamba utazipata taarifa za kurejea nchini kwa mchezaji Erasto Nyoni ambaye ametokea kule nchini Kameruni. Sasa ni kujulishe kuhusiana na hili, mchezaji Erasto Edward Nyoni amerejea nchini jana akitokea kule nchini Kameruni akiambatana na kikosi cha timu yake ya taifa, Taifa Stars, ambayo yenyewe bado iko huko ikishiriki michuano ya Chani. Sasa nini kimemrejesha Erasto wakati michuano bado inaendelea? Hili game ya Clouds FM iliweka kambi airport ya Julius Nyerere usiku wa jana na kushuhudia mchezaji huyo akiwasili nchini peke yake. Na hii ni taarifa ya mwenzetu Nasib kutokea pale airport usiku wa jana.
Erasto Edward Nyoni pamoja na Suleiman Matola walichelewa kabisa kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania pale nchini Cameroon. Suleiman Matola ya Mapinduzi Cup ambayo yeye alikuwa anaisimamia Simba kama kocha mkuu, wakati Erasto Edward Nyoni ni sababu ambazo zilisemwa ni za kifamilia. Lakini baada ya kutua kule nchini Cameroon, Suleiman Matola alikuwa anaonekana uwanjani akikufunza kikosi cha timu ya taifa. Lakini pia tukapata taarifa za ndani kabisa kwamba Erasto Edward Nyoni anarejea nchini. Basi hili game tukaamua kuweka kambi katika uwanja wa kimataifa wa Kambarage Nyerere kutaka kufahamu ukweli, ni kweli Erasto Edward Nyoni anarejea. Na ilipotimu saa 7 usiku hapa Dar es Salaam, Erasto Edward Nyoni akarejea kweli hapa Dar es Salaam, na hili game ikataka kufahamu chochote kutoka kwake, ni kitu gani ambacho kimemrejesha nchini, lakini yeye hakuwa na cha kuzungumza. Kikubwa ambacho alikuwa anatuambia, hakuruhusiwa kuzungumza chochote alikotoka, na tukasisitiza, tukamwambia na tukamuomba tupe sababu ambazo zimekufanya umerejea nchini, na yeye akasema hakuruhusiwa kuzungumza chochote atakapotua hapa nchini kule ambako ametoka. Lakini kweli Erasto Edward Nyoni amerejea nchini, na hivi ninavyozungumza leo Nyoni amelala hapa Tanzania. Kwa hiyo hatufahamu ni kitu gani ambacho kimemrejesha, lakini pia hili game naamini kuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawatafuta viongozi ambao wapo kule nchini Kameruni na wengine ambao wako hapa nchini, pengine wanafahamu ni kitu gani ambacho kimemrejesha Erasto Edward Nyoni hapa nchini. Hili game ambapo tulikuwa hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dickson Masanja pamoja na mimi Nasibu Mkomwa. Priska Kishamba, bila shaka mna kitu cha ziada na cha kuzungumza kuhusiana na taarifa hii ya Erasto Edward Nyoni kurejea, licha ya kwamba ni mchezaji pekee ambaye alichelewa kujiunga na timu, lakini ndio mchezaji pekee aliyewahi kurudi kabla ya timu haijarejea nchini wakati bado pia ipo katika mashindano.
Asante sana Nasibu, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa jana usiku pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Erasto akisema kwamba hana cha kuzungumza, na hii ni kutokana na namna ambavyo alielekezwa usizungumzwe chochote, ikionekana kwamba yawezekana hakukuwa na sababu ya yeye kuzungumza, lakini ndio hivyo amerejea nchini.
Na naelewa mimi binafsi kwa sababu yeye sio mwongeaji. Issue za national team kuna mwongeaji, sio?
Yeah.
Yeah.
Kurejea kwake inawezekana labda alikuwa na injury, si ndio? Na unajua kwenye mashindano ya CAF kipindi hiki hasa ambacho kuna issue ya COVID, complications za COVID, wachezaji ambao wanaruhusiwa ni 23.
Kwa kawaida ambao wapo kwenye budget, si ndio? Lakini wanasema kutokana na hizi complications unaweza kukuta kwamba wakapima kama ambavyo tunasikia kuna wachezaji labda watano wa timu fulani wanakosekana.
Yeah. Yeah.
Hasa ili kuwa safe wanatakiwa waje na wachezaji walau 30, si ndio?
Yeah.
Mpaka 40. Lakini hao wanaongezeka ni bajeti yenu wenyewe wenyewe. Kwa hiyo mpime kama mnakuja nao 23 ambao wako chini ya bajeti ya waandaji wa mashindano, na ikitokea complication mkawa wapungufu mkashindwa kucheza mechi, sisi haituhusu. Ndio kama issue iliyotokea Asante Kotoko walivyoenda kucheza na Al Hilal kule Sudan. Wachezaji wake karibia 11 wakagundulika hawakuruhusiwa kucheza, na wale waliobaki kwa sababu walikuja na wachezaji 18 wakawa wamebaki wachezaji 6 sijui.
Pana COVID.
Kwa hiyo sheria haziruhusu wachezaji 6 kucheza mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo walipojaribu kucomplain, CAF akawaambia sisi tulisema bebeni wachezaji wa kutosha, kama ikitokea issue, si ndio, muweze kuwa na wachezaji wengine wa kureplace nafasi zao. Kwa hiyo kama ulivyosema alichelewa kwenda, si ndio?
Yeah.
Na labda maybe akapata injury, sio? Na hii michakato mishindano bado inaendelea, na kuna wengine wa ziada walichukuliwa ambao wako kwenye bajeti ya shirikisho. Kwa hiyo kwa nini uendelee kumbakisha alafu endelee kuingia gharama zaidi ya kumrudisha ili kupunguza unnecessary expenses? Umeelewa? Sasa kama yeye alivyosema, yeye sio kulizungumzia hilo.
Yeah.
Kuna ambao wanatakiwa kuzungumza, yeye anatoa tu maelekezo na kutekeleza. Nafikiri ni sawa, huwezi kumlaumu, si ndio?
Tukibahatika kupata miongoni mwa viongozi waandamizi kwenye safari hiyo, basi tutaweza kufahamu nini ambacho kimepelekea wao kuweza kumrejesha mchezaji huyu.
Au sasa
Tayari kuna wadau wetu wako kwenye line ya simu kama ambavyo nilizungumza hapo awali. Kwenye line ya simu nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Chicharito bwana, napiga simu kutoka njiani huku nikiwa naenda zangu kwenye mishemishe zangu huku nasikiza michezo kwenye gari.
Ndio.
Sasa mimi kikubwa nilikuwa nataka kuchangia tu kwamba Shafi ametoa maoni mazuri sana hapo kwenye kipindi akisema kwamba uwekezaji unapofanyika kwenye timu au kwenye kitu chochote sio rahisi kupata matokeo positive hapo hapo, kwa sababu lazima muwe na malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo naamini kwamba hao wenzetu kwa walichokifanya, hata ikitokea kwamba labda wamepata matokeo madogo, sio yani matokeo hayajawa positive kwa sasa hivi, sio issue, lazima wavumilie, mashabiki na wanachama wasubirie matokeo mema, na naamini kwamba hiyo itakuwa ni moja au ni mwanga wa vilabu vingine sasa vikubwa napo kuwekeza katika timu na katika benchi la ufundi ili kupata positive mbeleni na ligi yetu izidi kuwa bora, kwa sababu kama ushaambiwa sasa hivi ligi yetu ni ya 8 kwa Afrika, ina maana kwamba tunaweza kupambana ikaja mpaka tatu bora, kwa sababu angalia wachezaji wengi sana sasa wamekuwa na ndoto kuja kucheza ligi ya Tanzania kutokana na kwamba ligi labda inaonekana inakuwa promoted sana, ligi inakuwa na ushindani. Kwa hiyo ina maana vilabu vikitokea vinawekeza namna hiyo kama walivyofanya wenzetu, basi naamini ligi yetu itakuwa kubwa sana. Kingine ni kwamba nilikuwa nawapongeza watani, lakini nasikia kwamba wamewaongeza Liverpool kwenye hiyo Super Cup yao, kwa sababu kwa hiyo sisi shida yetu ni furaha tu wanaopata, kwa sababu naamini mwaka huu walikuwa wacheze bila kupata kombe. Kwa hiyo bora wameanzisha kombe lao wanaweza wakapata, lakini je, wazingatie. So hata Emirates wanaanzisha kombe na Arsenal hawachukui. Kwa hiyo wajitahidi wasije kama wameanzisha kombe wao wenyewe alafu pia wakakosa kombe msimu huu.
Ni maoni yangu.
Maoni yangu hayo.
Asante sana Chicharito, hayo ni maoni. Kiembe unacheka.
Kayani anasema wameamua kujifariji na hilo kombe, maana hawachukui lingine lolote.
Ah, huyu mzaniki. Ni maoni yake lakini hayo sio.
Yeah.
Na ameachia line, tunaungana na mwingine huyu hapa kwenye line ya simu. Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mwanza, naitwa Bahati kutoka Mwanza. Maoni yangu, klabu ya Simba yani imejipanga vizuri sana, yaani wakituletea umuhimu za hela kwenye ufundi kwenye benchi la kurugenzi la kiufundi watakuwa wamefanya la maana sana, maana tunahitaji timu yetu ifike mbali sana, Simba Sport Club ifike kwenye hatua hata ya nusu fainali kwenye klabu bingwa.
Ndio Bahati. Ndio.
Natamani watufanyie mambo mazuri sana, na ninashukuru sana kwa kutambulisha kocha waliomtambulisha jana.
Ehe.
Maoni yangu ni hayo.
Ameachia line, anaitwa Bahati kutoka Mwanza. Anamaliza na simu moja ya mwisho. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Eliazari Makiema, napiga simu kutoka Morogoro. Maoni yangu ni kwamba kuhusu timu ya taifa. Timu ya taifa yetu bwana, kule wanafanya vibaya sana. Kocha wetu haangalii kikosi sahihi cha kupanga. Unakuta maoni ya washabiki hayafuati, anapanga kikosi wachezaji wapya ni kana kwamba amekwenda kuwafanyia majaribio, na kati wachezaji wazoefu wapo. Kwa hiyo kama mashabiki inatukera sana yani.
Ameacha laini ya simu, na hizo zilikuwa ni simu za wadau wetu ambao wamepiga moja kwa moja na kusikika wakichangia kwenye yale ambayo tulikuwa tunazungumza hapa kuanzia tulivyoanza. Shafi, tumalize na hatua ya mwisho makundi kwenye chani, mechi ambayo ilipigwa, mechi zilizopigwa jana kundi A, na leo kuna mechi zingine zitachezwa za kundi B.
Na tupe.
Mechi hizo ambazo zimechezwa jana nilikuwa naangalia, mechi ilikuwa tari sana.
Kiembe ndio angalia.
Kuna baadhi ya watu wanaogopa sasa hivi na sisi tuko mashindano haya haya.
Baada ya ile mechi ya jana, ile mechi ilikuwa balaa.
Namna ambavyo wanaume walikuwa wanapambana.
Nani nani alikuwa?
Si
Nani nani?
Mechi
jana ilikuwa ngumu sana.
Jana kwa nani nani?
Nilikuwa na watu naangalia nao pale, wanasema bana, na sisi tuko mashindano haya haya. Naambia bana tupo humu, lakini kundi letu at least ni kama vile tulikuwa na bahati sana kwa msimu huu kwenye mashindano haya
Jana ilikuwa ni Burkina Faso na Cameroon, mechi ilimalizika kwa suluhu, na Zimbabwe dhidi ya Mali.
Na nyie kaishaje?
Alishinda Mali goli 1-0.
Kwa hiyo kapitana Mali na nani?
Amepita Mali na Cameroon.
na mwenyeji.
Ni mwenyeji.
Mali akiwa na 7 na Cameroon alikuwa na 5, akiwa na 5.
Au Burkina Faso wanaopiga mwingi. Leo wanamaliza nani na nani?
Mechi imeisha. Mechi imeisha leo, ngoja tu leo mechi za kundi B zitachezwa ambazo zote zitapigwa kwa pamoja.
Mkazuzu uko wapi leo?
Naona amepata changamoto. Unajua sasa hivi Cameroon bwana.
Hujampata?
Tumempata ila mazingira hayakuwa mazuri. Ataungana na sisi baadaye kwenye Sports Extra. Kwa sababu jana walihama kutoka eneo moja kwenda lingine, kwa hiyo wako Duala sasa hivi.
Wako Duala. Mimi nataka aende nyumbani kwa Eto'o.
Ni kule mji mkuu.
Eto'o kwa Duala.
Okay, sawa. Leo kuna mechi mbili pia zitapigwa kwenye hatua ya mwisho ya makundi. Mechi zote zinachezwa wakati mmoja saa 4 usiku.
Kundi B hiyo sasa.
Kundi B, Togo wanacheza na Rwanda na Uganda wanacheza na Morocco.
Na wanamaliza wanatupatia watu wawili wa kuingia robo finali.
Wanatupatia watu wawili wa kuingia. Ukiangalia mechi zote nzuri sana za leo kwenye kundi la leo, Shafina Kiemba.
Kuna mtu jana alinitumia message ananiuliza, bana vipi unaona nafasi yetu kwenye mashindano na mechi inayokuja, yani yeye anahofia sana Guinea.
Gine. Lazima tupambane.
Nikamwambia mpango wa kila mechi unakuwa tofauti, lakini pia tunahitaji bahati sana kwenye mashindano haya kuweza ku progress ya.
Kupita.
Kwa sababu ukiangalia performance ya timu kwa ujumla, hata wachezaji mmoja mmoja iko chini, kwa hiyo
Kwa chini.
Nimetaja mechi za kundi C hapa Shafi. Naomba niweke sawa. Mechi za leo kundi B. Ni Congo wanacheza na Libya, alafu Niger wanacheza na Congo DRC. Hizi ndio mechi za kundi B.
Wanauana.
Ile nilotaja naomba niweke sawa, ilikuwa ni mechi za kundi C. Damu itamwagika. Na ukiangalia kwenye msimamo hivi sasa Congo DRC wako juu na alama 4, anafuatia Niger ana pointi 2, Libya ana pointi 2 na Congo Brazzaville ana pointi 1.
Kwa kila mmoja ana nafasi hapo. Si ndio?
Kama ile yetu hii.
Yeah.
Hata huyo Brazzaville ana nafasi.
Yeah.
Kama anapata matokeo
Ya akiua na huyu Congo DRC akaua, ina maana anakuja kwenye 4.
anakuja kwenye 4.
Libya na nani?
Libya sawa.
Na Niger. So anabaki kwenye 2. Libya sana 2.
Wanabaki kwenye 2. Libya na 2, Niger na 2.
Niger na 2.
DRC na 4.
Kwa Makongo wawili wakishinda leo
Yeah, kama utashinda
wanaondoka.
Wanaondoka. Sawa, sisi tumemaliza.
Na Manchester United jana alimfunga Liverpool. Tunaondokaje bila kuwajulisha watu?
Sawa, tunaweza tukawajulisha
Lazima tuwajulishe watu kwamba jana usiku Manchester United ilitoa Liverpool kwenye kombe la FA kwa kuifunga mabao 3-2. Au vipi bwana?
Ule unani ule
Mason Greenwood, Marcus Rashford na Bruno Fernandes, wakati Mo Salah alifunga mabao mawili ya Liverpool.
ni kitu kizuri kwa Liverpool kuona kwamba at least wanapata goli
Wanapata goli.
baada ya michezo minne. At least wanafunga goli japo hawajashinda.
Kwa tutakuwa tumewatendea kila mashabiki wa Liverpool walau kuwapa updates.
za matokeo.
Mashabiki wa Liverpool.
Nafikiri wanaozihitaji zaidi kwa sasa ni mashabiki wa Man U. Za ushindi na
Hata Liverpool pia. Coutinho sikaamka.
sijamuona ofisini ila atakuwa ameamka. Atakuwa ameamka.
Naomba tukushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia pale saa 3 asubuhi mpaka hivi sasa. Watu wa leo tena wamekwisha kuingia studio kwa ajili ya kuweza kulianzisha gurudumu la leo tena mpaka pale saa 7 mchana, na tukutane pia baadaye kwenye Sports Extra kuanzia saa 3 ambapo tutakuwa tumeisha weka mambo sawa na kumsikiliza moja kwa moja mwenzetu Yahaya Mohamed akiendelea kutupa update za timu yetu ya taifa ambayo iko kwenye maandalizi ya mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kwenye michuano ya CHAN. Kwa niaba ya Shaffih Dauda na Amri Kiemba, naitwa Priska Kishamba, nikutakia asubuhi njema na usikilizaji mwema.